Hujambo mtazamaji na karibu kwa taarifa za KTN Leo, ikiwa ni siku ambayo Moses Kuria amebakia kama mgombeaji wa kipekee wa kiti cha eneo bunge la Gatundu Kusini baada ya mpinzani wake mkuu Joakim Kamere kujiondoa kinyang'anyironi. Taarifa hiyo kwa kina na nyinginezo ni baada ya vidokezo. Karibu mtazamaji, jina langu ni Mashirima Kapombe. Tunaanza huko Mombasa ambapo idara ya usajili wa watu Mombasa imegundua sakata ya kutengeneza vyeti bandia vya kuzaliwa. Maafisa wa idara hiyo pamoja na makachero hii leo walimkamata mtu mmoja akiwa na vyeti kadhaa bandia tayari kuuzwa. Pia mitambo aliyokuwa akitumia kutengenezea vyeti hivyo viliweza kukamatwa na kuchukuliwa na maafisa hao wa polisi. Ferdinand Mondi anaarifu kutoka Mombasa.
Ni katika afisi hii isiyo na maelezo mlangoni ambapo maafisa wa usajili pamoja na wale wa upelelezi walimkuta mshukiwa huyu akiwa katika kazi yake ya kila siku kutengeneza vyeti bandia vya usajili. Afisa mkuu wa usajili Mombasa amesema walianza kuwa na shaka wakati idadi ya watu waliofika katika afisi ya usajili wa watu iliongezeka, baadhi yao wakivitumia vyeti hivi vya kuzaliwa.
Cyber operators and people who offer computer services who are conning wananchi and issuing them with documents for the purpose of facilitating them in the issuance of ID card.
Mtu mmoja aliyefika afisi zao na cheti bandia ndiye alitoa habari iliyowaelekeza katika afisi ya Robert Mwasi iliyoko kando ya Club Rio katikati mwa mji wa Mombasa. Hapo alipata vyeti ambavyo tayari vilikuwa vimetengenezwa, tarakilishi alizokuwa akitumia na pia mashine ya uchapishaji na mitambo mingine. Aidha, vyeti hivyo vina majina na saini za afisa ambaye anafanya kazi katika afisi ya usajili.
Kitole is an officer in the Department of Birth. She's not the one who has signed. The guy has even gone as far as forging the signature of the said officer.
Haijulikani ni watu wangapi ambao tayari walikuwa ameshawauzia. Bwana Masai sasa anatahadharisha wananchi dhidi ya kutafuta vyeti kama hivi katika maeneo ambayo si ya kiserikali. Mshukiwa anazuiliwa pamoja na mitambo yake na atakuwa mgeni wa serikali wikendi hii hadi wiki ijayo atakapofikishwa mahakamani. Ferdinand Omondi, KTN, Mombasa.
Familia moja mjini Garissa inajivunia kuwa na bibi mzee zaidi ambaye ametimia miaka 120. Mama Ebla Abdi si mzazi tu bali pia ni mkunga wa kitamaduni anayedaiwa kuzalisha zaidi ya wanawake 300. Hamza Yusuf anaarifu.
Ni siku ambayo tunaamkia rasharasha isiyo kawaida hapa Garissa, ishara tosha ya siku njema. Tunabisha hodi kwa boma la ajuza wa umri miaka 120 katika kitongoji duni cha Takwa hapa Garissa. Kinyume na wengi walio na umri kama wake, ajuza huyu Ebla Abdi anaishi katika boma lake na wanawe wawili na familia zao. Wanawe pia ni wapevu katika umri. Ahmed mwenye umri wa miaka 86 na Omar wa miaka 83 hawajawahi kutengana naye.
Kabla sijaenda msikiti, mimi napita kwa mama yangu kwanza, alafu na mwaga ile mkojo yake, alafu ndio narudi naenda msikiti.
Ikiwa kawaida kwao kumwamkwa mama yao mzazi kila kunapokucha. Baada ya madakika, mama mkongwe anajikokota kutoka kwa nyumba yake angalau kuona siku ya leo na kupiga gumzo na wajukuu wake. Ni ada kwa familia hii kwa kila mjukuu kuamkia kumsabahi nyanya. Ni watoto waliovunja rekodi ya kuishi na mama yao mzazi katika boma hili kwa miaka mingi.
Mama hii ni mama yangu na mimi kwa watoto 20. Nazaa mimi nazaa.
Watoto yangu ni 10, wasichana 4 na wavulana 6.
Hawa ni baadhi tu ya watoto wao ambao wamejumuika kupewa mawaidha kulingana na tamaduni za hapa. Kando na ukwasi wa mawaidha, Mama Ebla pia amefahamika kwa miaka mingi kama mkunga wa eneo hili, kwani amewazalisha zaidi ya kina mama 300. Zamzam Sharif ni jirani wa Mama Ebla.
Wanawe wamezaliwa mkononi mwake. Ajuza huyu ananishangaza kwa jinsi alivyojiandaa kwa kifo chake. Katika umri huu ameshajiwekea sanda atakayozikwa.
Anaamini ya kwamba ukitoa hiyo sanda kutoka sanduku, kifo inakuja na sanda itakosekana ya kumfunga wakati akikufa.
Huku familia hii ikionyesha upendo wa aina yake, inadhihirika kuwa umri wa mama yao ni umri ambao kila mja angependa kufikisha. Hamza Yusuf, KTN Leo, Taqwa, Garissa.
Tukielekea kaunti ya Nyeri sasa, Peter Gitonga Ndegwa aliponea kifo katika ajali ya timbo huko Kiganjo katika kaunti ya Nyeri miaka miwili iliyopita, lakini amesalia kitandani kutokana na uhaba wa fedha za matibabu. Gitonga anaishi kwa uchungu mwingi kwani vidonda vyake vimeoza na hana namna ya kukimu mahitaji yake ya msingi kama chakula na anategemea majirani wake. Carol Nderi alimtembelea nyumbani kwake na hii hapa taarifa yake.
Tunampata Peter Gitonga Ndegwa katika eneo la Chaka, Kieni, Nyeri. Ni manusura wa ajali ya timbo la Kiganjo iliyotokea mwaka 2012. Watu 7 walipoteza maisha yao baada ya kuangukiwa na mawe. Gitonga alikuwa manusura wa pekee.
Sasa ilikuwa Monday, tukaenda tu kwa kasi kamili. Sasa ndio nini tulienda kama saa 4, tuseme saa 4 ndio tulipatwa na hiyo ajali. Hakuna mtu alikuwa anajua kuna kireki huko juu. Sasa ndio kuliporomoka. Sasa ndio mimi nikaanguka chini.
Alilazwa katika hospitali kuu ya Nyeri PGH kwa muda wa miezi 4 akiuguza majeraha mabaya aliyopata. Lakini kwa kuwa yeye ni yatima na ndugu yake wa pekee ana akili taahira, Gitonga alikosa pesa za matibabu na kulazimika kuondoka hospitalini kabla ya vidonda kupona.
Sasa ikipigwa operation akatoa tu mifupa tulikuwa tunaosea ndani, ndio ni mguu ikakuwa hivyo.
Vidonda ambavyo vimeanza kuoza na kuingiwa na wadudu. Jirani yake mmoja alituonyesha kuku wa kila wadudu hao katika godoro la Gitonga lililoanikwa nje.
Tukakuta kuna mashimo mawili, nikamuuliza hii shimo ni ya nini? Kasema ni daktari alimweka. Hiyo kuangalia shimo ndani imejaa wadudu.
Alikuwa na familia lakini mkewe anadaiwa kutoroka na mtoto wao wa pekee, mtoto wa kiume, na tayari mkewe ameolewa kwingine.
Nikienda kwa hosi akaona maisha imemgeukia, akaona aende.
Hana uwezo wa kununua dawa kwani kila kidogo anachopata anakielekeza kwa majukumu mengine kama vile kodi ya chumba hiki ya shilingi 500 ambazo pia kupata ni shida.
Mimi nilikuwa nikipika kwangu na kuja naletea.
Na japo Bwana Gitonga alinusurika kifo katika ajali iliyowaua wenzake, kwa sasa anaishi maisha ya uchochole na maumivu, na kilio chake ni kwa yeyote atakayeweza kumfaidi. Carol Nderi, KTN, Chaka.
Tukiingilia masuala ya siasa sasa, huenda Moses Kuria, mgombeaji wa kiti cha Gatundu Kusini kupitia chama cha TNA, akatawazwa mshindi bila uchaguzi kufanyika. Hii ni baada ya mpinzani wake mkuu Joakim Kamere kujiondoa kinyang'anyironi. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imesema huenda ikafutilia mbali uchaguzi huo iwapo watapokea mawasiliano rasmi kutoka kwa Joakim Kiarie Kamere.
Kiarie Kamere wa chama cha New Democratic Party alikuwa mgombeaji wa pekee dhidi ya Moses Kuria wa TNA, lakini siku 6 kabla ya uchaguzi kufanyika amefunga virago na kusema hataki tena kuendelea na safari ya kuwania ubunge eneo la Gatundu Kusini, akisema hataki kukipinga chama cha TNA.
Gatundu South constituency is the home of our beloved President Uhuru Kenyatta. I do not wish to be the cause or be associated with political divisions and unnecessary tensions in the president's backyard.
Kiarie ambaye alikuwa watatu katika matokeo ya uchaguzi wa eneo bunge hilo ya mwaka 2013 alibaki nyang'anyironi baada ya mkewe aliyekuwa mbunge eneo hili marehemu Joseph Nyumu kufungiwa nje. Joyce Nyumu alifungiwa baada ya kupoteza kwenye uteuzi wa TNA uliompa tiketi Moses Kuria ambaye pia aliidhinishwa na kamati ya utatuzi wa mizozo iliyobuniwa.
It is with this in mind and out of respect of our President Uhuru Kenyatta that this morning I announced my decision to withdraw my candidature from the race for the Gatundu South parliamentary seat.
Ni hatua ambayo kulingana na Tume Huru ya Uchaguzi IEBC huenda ikampa ushindi wa moja kwa moja mgombeaji wa TNA Moses Kuria iwapo IEBC itapokea barua rasmi kutoka kwa Kiarie kuonyesha kujiondoa kwake na kuipa IEBC ruhusa ya kufutilia mbali uchaguzi huo. IEBC tayari imekamilisha matayarisho ya uchaguzi huu na hata vijikaratasi vya upigaji kura kuchapishwa. Ni uamuzi uliopokelewa na hisia mseto na wapigaji kura wa Gatundu Kusini.
Nimekasirika sana juu watu wengi walikuwa wanamdefend aende aingie kwa bunge, aingie kwa bunge atutetee.
Vile Kamere ameachia Mr. Moses Kio kiti, maendeleo itaendelea sawa sawa, kwa sababu hata yeye akiingia kwa bunge na mimi ingia kwa bunge, maendeleo itakuja hapa tu Gatundu.
Kuria atakuwa mbunge wa kwanza kuchaguliwa bila kupingwa katika bunge la 11. Agnes Penda, KTN Leo.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia, nitarejea baada ya muda usio mrefu, lakini kwanza tupate kamusi ya leo.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno sanda. Sanda ni nguo nyeupe anayovishwa maiti na kuzikwa nayo. Mfano katika sentensi: Ajuza kutoka Garissa amewashangaza wengi kwa kujitayarishia sanda atakayozikwa nayo.
Charity Ngilu ameweka peupe jumla ya kampuni 22 zinazochunguzwa kwa madai ya unyakuzi wa ardhi katika kaunti ya Lamu na kusema kwamba serikali imesitisha ununuzi wa ardhi katika kaunti hiyo. Afisi za Wizara ya Ardhi katika kaunti za Mombasa, Kilifi na Kwale sasa zitachunguzwa kuhusiana na madai ya utoaji hati za ardhi kinyume cha sheria kwa muda wa siku 10. Francis Mtalaki ana taarifa hiyo kwa kina.
Baada ya Rais Uhuru Kenyatta kufutilia mbali hati miliki za ardhi ya ekari ya nusu milioni katika kaunti ya Lamu hapo jana,
Almost 500,000 acres of public land was alienated to 22 private entities.
Waziri wa Ardhi Charity Ngilu ameziweka peupe jumla ya kampuni 22 ambazo Rais Uhuru Kenyatta alitaka zichunguzwe kwa madai ya kunyakua ardhi au kupea ardhi hiyo inayosemekana kuwa ya umma kinyume cha sheria. Kampuni hizo ni pamoja na Brick Investment Limited ambayo imejitokeza mara mbili ikiwa na wakurugenzi tofauti, Ruskin International na pia Mart International. Zingine ni Shanghai Investment Limited inayosemekana kumiliki zaidi ya ekari 54,000, Kabab Investment na Sheila Ranch Limited. Dynamic Trading Limited pia wapo katika ngoma hiyo pamoja na Savannah Fresh Fruits Exports na vilevile Cyberdome Investments. Waziri Ngilu anahisi kuwa mradi huo umekuwa mvuto mkubwa kwa kuwa wahusika wanahisi kuwa watafaidi pale mradi wa Lapset utakapong'oa nganga rasmi kwa kuwa inapakana na ardhi hiyo iliyotengewa mradi huo.
So there is obviously a lot of activity in Lamu. And people who want to do business and speculation for business obviously will do everything. And we therefore, I think that could have also made some insecurity, come to Lamu.
Ndilo swala ambalo limeishinikiza serikali kuamua kusitisha ununuzi wa shamba hilo hadi pale uchunguzi utakapokamilika. Ngilu ameelekeza lawama za utoaji wa hati miliki kinyume cha sheria kwa mtangulizi wake na tume ya ardhi.
Most of them, actually, most of what I've just shown you here were done between March and May of 2012, just before the general elections and after the promulgation of the Constitution, which says that we were still having the Commissioner of Land sitting here. And of course, we also see some of the documents are signed by my predecessor.
Sasa Wizara ya Ardhi inapania kufunga afisi za usajili katika kaunti ya Mombasa, Kilifi na Kwale ili kufanya mageuzi angalau kwa siku 10, safari ambayo inasemekana ndio mwanzo wa kuondoa uvundo wa tatizo la ardhi katika pwani ya Kenya. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Majaji katika mahakama ya juu hii leo wameambiwa kuwa sababu kuu ya kuvinyima baadhi ya vyombo vya habari leseni ya kupeperusha matangazo yake hewani kupitia masafu ya dijitali ni kuvidhibiti vyombo vya habari nchini kinyume na kifungu cha 34 sehemu ya 1B cha katiba. Moja kwa moja na kupeleka hadi mahakama ya juu ambapo kikao hicho katika siku ya tatu kinaendelea.
That is, even assuming that all of them were available for allocation, you can only allocate them to, theoretically, 56 stations.
That's where technology is right now. You can't go beyond that. In radio, I think in radio, in FM radio, we start at 88 megahertz because the first station is around 88 megahertz, then you have 96.3, 98.4, as you go on until I think you reach 108 megahertz. But the last broadcastable station is on 107.8. That must be Ramogi, around there, FM. So where technology has reached so far is that there's only a certain band within which you can transmit. And therefore, there are only so much available slots in between, giving also room for non-interference. As technology has developed, we can be able to efficiently manage the resource because now in television we have what we call bandpass filters. You are required, when you're given a frequency on your transmitters, to put a certain device called a bandpass filter. And you'll see that in the other litigation, which is in the petition. A bandpass filter is also an expensive device, but
Shukran sana mtazamaji kwa kuchagua taarifa za KTN leo. Naitwa Mashirima Kapombe, usiku mwema.